Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa utakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.
Siku moja mtumishi wa Mungu tulikuwa tunajadiliana nyumbani, kwa tunasema kwamba jehanamu ni pana, lakini isiye kaja kushangaza siku mtu unafunga masaa 12, masaa 24, masaa 40 na ngapi unafunga, alafu baadaye unakuja kukutwa kwenye tanuru la moto, kwenye ziwa la moto, pamoja na watenda dhambi ambao hawakuwa hata wanafunga, pamoja na wale ambao ulikuwa unasema wanaambia kwamba wewe hujaokoka, unakutana nao huko huko. Itakuwa ni aibu ya namna gani? Itakuwa ni uchungu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaambiwa kwamba itunze sana neema uliyokuwa nayo. Kristo ana upendo sana na watumishi wake. Ndio maana tunaona ya kwamba aliwatuma mara ya kwanza manabii wake wakauliwa. Akamtuma Yesu Kristo akauliwa na sisi sisi. Lakini neema ya Kristo ikatujilia kwa sababu Kristo anatupenda. Haleluya. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu kwamba utakapokuwa na upendo vyote vitaisha. Ninaposema hivyo ninamaanisha kwamba ukimpenda jirani yako, ukampenda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa mwili wako wote, yote aliyosema Mungu kwamba tuyatende utayatenda, na neema ya Kristo itakujilia. Lakini ukiwa huna upendo ndani yako ni kitu bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunashauriwa kwamba kuwa na upendo ndani yako ili Kristo apate kukujilia. Maana ndiyo amri kuu aliyoiacha wakati akiondoka, kwamba penda neni. Huwezi kusema kwamba unampenda Mungu afu jirani yako unamchukia. Huwezi kusema kwamba unampenda Mungu kanisa moja mmeingia asubuhi hata kusalimiana msalimiane. Huwezi kusema unampenda Mungu alafu ukiangalia matendo yako na mtu mwingine, ukimwona mtu kaingia kwenye kuimba hapa, mimi leo siimbi leo. Hauna upendo. Neema ya Kristo haiwezi kukujilia wala huna wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Tuna amani. Unanipenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Nipendeni tu maana si mimi. Tumalizie mstari wa 9 na wa 10.
Amen. Kweli. Mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba jinsi gani ambavyo wokovu unakuja kwako. Hebu ukiwa ndani ya Kristo kuwa na amani, ukiwa ndani ya Kristo kuwa na furaha, maana hakuna ambaye yupo ndani ya Kristo afu ana huzuni. Maana vyote tulivyoumbwa navyo si vya kwetu. Ukiona una mali nyingi sema si zangu hizi mali, ni za nani? Za Mungu. Tunaona ya kwamba baada ya Kristo kufika pale, alimwambia kwamba neema ya Kristo imefika nyumbani humu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo neema ya Kristo ambayo iliongelewa kipindi cha Zakayo, ninaiongea juu yako mtumishi wa Mungu. Neema ya Kristo siku ya leo imefika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Kristo imefika kwako. Usikubali uondoke kabla haijaingia ndani ya moyo wako na kutenda kazi. Tunaona ya kwamba hata gari lenyewe kukiwa na milima, barabara ikiwa ina milima, ina mabonde, ina makorongo, gari haiwezi kupita. Haleluya. Ndivyo jinsi ambavyo Yesu Kristo yupo. Ndivyo jinsi ambavyo Roho Mtakatifu yupo. Kwamba moyo wako ukiwa una milima na mabonde, ukiwa na watu wengi ambao umewabeba, Yesu Kristo hawezi kuingia ndani yako. Wala Roho Mtakatifu hawezi kuingia ndani yako. Ndio maana tunaona ya kwamba baada ya Zakayo kukubali, kwanza tukio la kwanza alilofanya kusema kwamba ninatamani nimuone huyo Yesu. Akakimbia akapanda juu ya mti ili kusudi amuone. Lakini haikutosha tu. Alipoambiwa shuka, leo imenipasa kushinda nyumbani kwako, alishuka haraka haraka upesi akamkaribisha Yesu nyumbani kwake. Na ndivyo jinsi ambavyo Mungu anahitaji ufungue moyo wako ili na yeye apate kuingia. Maana amesema ya kwamba ninabisha hodi ndani nje ya nyumba ya mtu, utakaponifungulia nitaingia, ukifunga mlango na mimi siwezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu Kristo aliingia kwa Zakayo, kwa sababu alifungua moyo wake, aliyafungua maisha yake mbele za Mungu, na ndivyo jinsi Mungu alivyomjilia na akaachilia neema yake juu yako. Na mimi leo mtumishi wa Mungu, ninatamani sana neema hii isiondoke bila kukuingia. Neema hii isibaki tu hapa, iingie ndani ya watu wote. Neema ya wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema kwamba unapomwona mtu amekuja mgeni, anapokea sala ya toba, hebu tamani na wewe kuyafuatilizia yale maneno anayosema. Akiambiwa aseme Bwana Yesu, unasema Bwana Yesu, maana si mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana si mkamilifu. Unakuta sehemu nyingine hapo hapo kanisani unakuta umetenda dhambi hapo hapo. Unapoyafuatilizia yale maneno, ndivyo jinsi ambavyo Mungu anafanyaje? Anakusamehe na wewe. Haleluya. Neema ya Kristo inakuja pale unapoachilia moyo wako mbele zake. Ndivyo jinsi tunaona hata Zakayo mwenyewe aliuachilia moyo wake mbele za Mungu, na ndivyo jinsi Mungu alivyomwachilia, alivyomuongoza Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo, akaenda akamwachilia wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani siku ya leo tusiondoke kama tulivyoingia. Tusiishie kusema tu kwamba sisi ni walokole, sisi ni Wakristo, afu matendo yetu yakawa tofauti na mapenzi ya Mungu. Hebu tamani kwamba ulikopo na marafiki wa kidunia, lakini baadaye unapita yani hawana ule mudi na wewe tena. Tamani kitu kama hicho, kwa sababu pale unapochapwa chapa ya Kristo hawezi mtu yoyote kukusogelea. Ile neema ya Kristo, wokovu wa Kristo unapoingia ndani yako, na Kristo anakupiga chapa yake. Unapopita mbele ya mataifa, hata kama alikuwa anamsema mtu mwingine, lakini ukapita hivi katikati yao, utashangaa wananyamaza kimya mpaka upite ndio ataendelea kuongea. Watasema na huyu naye siku hizi anajifanya kama mlokole, muangalie jinsi anavyotembea, muangalie siku hizi jinsi anavyovaa. Atakusema kwa aina nyingi, lakini unajua kwamba ndani yako wokovu wa Kristo yupo. Kristo anatenda kazi katikati ya maisha yako. Ninakutabiria kwamba Kristo atende kazi katikati ya maisha yako. Wokovu wa Kristo ukujilie, neema ya Kristo iwe juu yako. Usiache ukatoka kama ulivyo, maana anayetoka kama alivyo ni sawasawa na chupa isiyotiwa kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ni jinsi gani ambavyo Mungu anahitaji tuwe. Hebu uachilie moyo wako mbele za Mungu, naye Mungu atakusikia na atakuponya. Inawezekana hujajua kwamba kwa nini masomo yanakuja namna hii. Si mwanadamu ndiye anayepanga, ni Mungu ndiye anayepanga. Inaweza ikawa imefika wakati wako wa kuponywa. Inaweza ikawa imefika wakati wako wa kuinuliwa. Inaweza ikawa imefika wakati wako wa kukujibu majibu ya maombi yako, lakini hujatambua bado. Tambua ni wakati wako, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yapo mambo ambayo umeyaweka ya tofauti ndani ya moyo wako, Neema ya Kristo haiwezi kukujilia kama umeweka mambo ya tofauti na mapenzi ya Mungu ndani ya moyo wako. Kama umembeba mtu ndani ya moyo wako, achilia ili neema ya Kristo ipate kukujilia. Tamani kumuona Kristo, maana wote uliowabeba hawawezi kukufikisha katika mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unapoachilia mtumishi wa Mungu uliyembeba, hawezi kukufikisha popote. Achana nayo. Matatizo uliyobeba hawezi kufika nayo kokote. Achana nayo, muombe Mungu, mwambie Mungu, ninahitaji nikuone siku ya leo, nisitoke kama nilivyoingia, pamoja na matatizo haya niliyoingia nayo yaniondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukamalizie kitabu hichi cha Luka 18 kuanzia mstari wa 35. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 18 mstari wa 35.
Luka 18 mstari wa 35, neno la Mungu linasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Niendelee. 36. Na alipoasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. 40. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema,
Hapo hapo kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka uone ni jinsi gani ambavyo hatua ambazo Mungu anahitaji uzipige ili naye afanye kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili neema ya Kristo ipate kukujilia. Hatua ambazo tunatakiwa kuzipiga ili neema ya Kristo ipate kutujilia ni kama hizi zifuatazo, kwamba Yesu Kristo anahitaji kwanza uwe na hamu ya kutaka kumjua. Uwe na hamu ya kutaka kupata kile ambacho unakihitaji kitoke ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuhitaji fedha alafu unaomba alafu ndani hamna hata kitu. Yaani Mungu tu mimi nisaidie tu nipate fedha tu. Yaani ninunue tu magari, alafu nitaenda kutoa tu sadaka tu, itakayobaki nitakula tu na watoto wangu hapa nyumbani. Au Mungu nisaidie tu nipate tu gari tu la kutembelea. Alafu ukiangalia ndani huna kiu ya kusema kwamba ninahitaji kwanza nimjue Mungu ili Mungu apate kunijalia hivi vitu. Hawezi kukupatia. Huwezi kusema kwamba nahitaji Mungu anipatie nyumba nzuri na watoto wazuri. Alafu ukiangalia ndani yako humpendi Mungu. Unatenda maovu, matendo maovu. Ndio maana tunaona ya kwamba ni jinsi gani ambavyo huyu kipofu alivyofanya tena kwa mara nyingine. Kwamba aliposikia, kwa sababu alikuwa haoni, macho yake alikuwa yamefungwa, haoni mbele. Aliposikia makutano anapita, zile kelele, akauliza kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Akauliza kuna nini? Akaambiwa Yesu wa Nazareti anapita. Na kwa sababu alisikia habari za Yesu Kristo, habari za uponyaji wake, alisikia habari za Yesu Kristo, za uwezo na nguvu alizonazo, akasema haiwezekani anipite hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mtumishi wa Mungu upo hapa, lakini hapo mambo ambayo yanakusumbua katika maisha yako. Hebu sema kwamba haiwezekani Yesu Kristo apite siku ya leo bila kuondoa matatizo nilionayo. Mwambie Yesu Kristo, haiwezekani siku ya leo unipite bila kuondoa mzigo niliokuwa nayo. Tunaona kwamba baada ya yule kipofu alivyouliza akaambiwa vile, hakujali kwamba haoni, hakujali kwamba wanamkaripia vipi, Wale makutano walioongozana na Yesu. Lakini akaendelea kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alikuwa na kiu ya kutaka kumjua Yesu. Alikuwa na kiu ya kupokea uponyaji. Alikuwa na kiu ya kutuliwa mizigo aliyokuwa nayo. Na mimi leo mtumishi wa Mungu ninakwambia kwamba uwe na kiu kutuliwa mizigo aliyokuwa nayo. Uwe na kiu kutuliwa tabu ulizokuwa nazo. Usimwache Yesu siku hii akaondoka bila kukuponya tabu ulizokuwa nazo. Tunaona kwamba japokuwa alifokewa lakini hakukata tamaa. Akasema haiwezekani, hata kama wananifokea wao wanaona, mimi sioni. Ninatamani nione. Mwambie Yesu Kristo, ninatamani nione. Ninatamani nione yanayoendelea. Maana tu tunaona tu ya kwenye ulimwengu wa kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho hatuyaoni. Haleluya. Kipofu akaendelea kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na ule uchungu ulioujaza moyo wake, na ile taabu iliyoujaza moyo wake, maumivu makali aliyoujaza moyo wake, Yesu akamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia alipoendelea kupiga kelele, kelele zake zilimsaidia. Tena si kupiga kelele, alikopo anaomba. Kwa namna nyingine tunasema kwamba alikopo anaomba. Mtumishi wa Mungu, hata kama ukiacha godoro lako kwa nyumbani likalaliwa na panya, likalaliwa na paka, ashiria tu, njoo piga magoti hapa mbele, mwambie Mungu, ninahitaji uniponye shida nilizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali tu kama umeona huduma yako imeenda mbali sana, kama umeona kwa nini mpaka leo mimi sijaijua huduma yangu, na wakati zipo talanta ambazo tumepewa watumishi wa Mungu. Zile talanta tunatakiwa kuzifanyia kazi. Sasa kama mpaka leo hujaijua talanta yako, utaifanyia kazi nini? Mwambie Yesu, ninahitaji niijue talanta yangu. Ninahitaji niijue huduma yangu ulioniwekea ndani yangu. Sitoki hapa leo hii bila kuijua huduma ulioniitia. Sitoki hapa leo hii bila kujua huduma ulioniitia. Ninahitaji niijue huduma yangu na kuifanyia kazi. Haleluya! Jua ya kwamba utatoa na faida. Sasa usikubali wakati huu wokovu na neema ya Kristo vikupite hivi hivi. Hebu jaribu kutamani kwamba ninatamani nijue huduma yangu. Kwa nini fulani kaijua huduma yake? Kwa nini fulani kaijua huduma yake, karama yake, lakini mimi sijaijua huduma yangu? Ninatamani na mimi niijue huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wengi walioambiwa kwamba waliopewa huduma ya uimbaji, wengine waliopewa huduma ya uinjilisti, wengine walimu, wengine kadhalika na kadhalika. Lakini kama uitendei kazi huduma yako, haiwezi kufanya kazi. Na ipo siku ambayo hujui siku wala saa mwana wa Adamu atakapokuja, atakaporudi kukuchukua, kama hujaitendea kazi huduma yako, ni kazi bure. Zipo taji, mtumishi wa Mungu. Ninakwambia kwamba usikubali siku ya leo neema ya Kristo ikupite hivi hivi. Usikubali neema ya Kristo siku ya leo ikupite hivi hivi. Hebu uachilie moyo wako mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ninatamani nipate kuijua huduma yangu. Mwambie Mungu, ninatamani magonjwa yapate kunisha. Mwambie Mungu, ninatamani umaskini upate kunisha. Mwambie Mungu, ninatamani shida hizi nilizonazo na mizigo nilionayo viniondoke, kama kipofu alivyosema. Tuendelee pale, mtumishi wa Mungu. Tuone ni jinsi gani ambavyo yule kipofu aliendelea kusema mbele za Yesu.
41, 42. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanikiwa wewe ni chanzo cha watu wote kufanyaje? Kumtukuza Mungu. Ukifanikiwa wewe ndio itakopo njia na mlango mzuri wa kuwafanya watu wengine na wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wengi wanakutazama wewe kama mtumishi wa Mungu. Utaendaje kuwahubiria watu na wakati mwenyewe njia zako bado hazijatengenezwa vizuri na Mungu? Utaendaje kumhubiria mtu apone na wakati unaumwa? Utaendaje kumhubiria mtu apate utajiri na wakati ni maskini? Utaendaje kumwambia mtu Apokee uzima na kati wewe huna uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba ni jinsi gani ambavyo yule kipofu aling'ang'ania. Akamwambia, sikubali leo haondoke bila kuniponya. Akasema sikubali leo aondoke bila kuniponya. Akasema sikubali Yesu apite hapa bila kuniponya. Na baadaye alipokea uponyaji kwa sababu ya imani iliyoujaza moyo wake. Yesu Kristo akaachilia uponyaji ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alifanya uponyaji ndani yake. Alifanya uponyaji juu ya macho yake aliyomsumbua. Na alipopata kuona alimtukuza Mungu. Mungu katuumba sisi kwa ajili apate sifa na utukufu. Mungu katuumba sisi kwa ajili tuwakomboe bado ambao bado wamefungwa. Katutoa sisi kule kwenye umauti na kutuleta katika nuru ili kusudi tuwatoe watu kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawatoa watu kwenye giza kwa jinsi watakavyokuona mabadiliko yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama atakuona kwamba mwanzo ulikuwa unaumwa lakini sasa hivi umepona. Wakikuona mwanzo ulikuwa unasumbuliwa na mapepo, sasa hivi umepona. Wakikuona mwanzo ulikuwa unasumbuliwa na donda ndugu, lakini sasa hivi umepona. Wakikuona mwanzo ulikuwa unasumbuliwa na kansa, lakini umepona. Mwambie Mungu ninahitaji akuponye na wewe, naye atapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Atapata imani kubwa akikuona wewe tu jinsi unavyoendelea. Lakini unamwambia kwamba unajua mtumishi wa Mungu, huo ugonjwa ulionao Mungu atauponya. Akikuangalia wewe una kansa toka mwaka juzi inakusumbua, unapelekwa kwenye maombi lakini huponi. Leo hii unakuja kumtabiria eti Yesu atakuponya. Kama ni mtu ambaye hajasimama hawezi kukuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba ni jinsi gani ambavyo neema ya Kristo tena ilimfikia na yule pale kipofu, naye akapata kuona, naye akapokea wokovu baada ya kuongozana na Kristo. Kufuatana na Kristo tu, mtumishi wa Mungu, sio kuja tu kanisani kila siku. Hata wale wanafunzi wa Kristo wenyewe walikuwa wanafuatana na Kristo, lakini hawakuwa wanamjua Yesu ni nani. Wachache wao ndio walikuwa wanamjua, lakini wengi wao hawakuwa wanamjua. Tunakuja kanisani kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Tunakuja kanisani kwa ajili ya kumtafuta Kristo. Hebu jitahidi kumwambia Kristo kwamba sihitaji kuondoka kama nilivyo. Mwambie Kristo kwamba nina ugonjwa unanisumbua, sihitaji kuondoka kama nilivyo. Ninahitaji kupokea uponyaji, ninahitaji kupokea uzima, ninahitaji kupokea uhai wa kiroho na wa kimwili. Ninahitaji kufunguliwa macho yangu nipate kuona mambo ya kiroho yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwatolee ushuhuda tu mfupi. Mimi nilikuwa naumwa na vidonda vya tumbo. Amina. Wengi wao walikuwa wananitambua kwamba ni muda mrefu nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Baada ya shetani kuona kwamba kila siku nafunga, kila siku nafunga, kila siku nafunga, ngoja nikupunguzie safari. Ninakupunguza miguu yako ili usitembee tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza nilipata vidonda vya tumbo vikawa vinanisumbua. Nikawa ni kila mboga aina yoyote napata gesi, tumbo linauma, vichomi. Lakini siku hiyo hapa kwenye madhabahu hii nikapokea uponyaji. Mtumishi wa Mungu, utakapomwamini Kristo ndipo atakapofanya juu ya maisha yako. Imani ya Kristo itakapokuwa ndani yako, maana Kristo hawezi kuiachilia imani yake pamoja na uungu wake ndani yako bila wewe kujitakasa kwanza. Anaangalia, je, wewe unampenda kivipi? Je, unavyosema kwamba unampenda, unavyosema kwamba unamtangaza kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu na maisha yako, je, ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaona ya kwamba mtu yoyote, Mkristo yoyote, lazima apitishwe kwenye moto kwanza, ndipo atakapopokea zile baraka ambazo Mungu amemwandalia. Kwamba Yesu Kristo anaona ya kwamba imani yetu ni ndogo kiasi gani. Inawezekana kwamba umeomba utajiri kwa Mungu hajakupatia. Inawezekana umeomba upate nyumba nzuri hajakupatia. Anakutazama kwanza mwenendo wako. Anaitazama imani yako kwanza ilivyo. Anatazama matendo yako yalivyo. Anaitazama Na njia zako zilivyo. Kama mtoto huwezi kumwomba baba akupe gari lake na kati anajua kasa wewe ni mzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumpatia mtoto wa namna hiyo. Lazima utamwangalia kwanza. Mimi nimpatie hivi kweli? Hapana. Siwezi kumpatia hivi. Anaomba kweli kila siku, lakini siwezi kumpatia kwanza. Nitampatia kitu kingine ambacho kinaweza kikamsaidia tofauti na hicho alichokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo jinsi tunaona ya kwamba unapomtegemea Kristo, yeye Kristo anakuona. Atakupitisha katika moto, ndivyo atakavyokujibu kwa kadri ya imani yako. Tunaona jinsi moto aliopitishwa ukipofu kwa kusemwa na watu. Alipokuwa anakaripiwa na watu kwamba hebu usimsumbue Masihi, lakini hakujali. Hata kama ni nyie mnamwita Masihi, lakini na mimi ni Masihi wangu vile vile. Ninahitaji nipokee uponyaji, ninahitaji nipate uzima wa kiroho na kimwili. Na wewe mtumishi wa Mungu, tamani upate uzima. Tamani upate uzima wa kiroho. Tamani upate uzima. Maana tazama ya kwamba utakapoona una uzima wa kimwili, lakini roho una uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kupokea uzima. Utafute uso wa Mungu. Achilia moyo wako. Tengeneza kila palipobomoka ndani ya moyo wako. Tengeneza kila palipobomoka ndani ya moyo wako. Unapoona pana milima, sawazisha. Unapoona pana mabonde, sawazisha. Unapoona pana maporomoko, sawazisha. Ndipo jinsi Kristo atakavyoingia na kutenda kazi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanipenda? Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu kwamba mhubiri yoyote anayesimama, yule kiongozi yoyote wa madhabahu anaposimama, hebu tumuone kwamba ni mtu wa tofauti kidogo. Kwa sababu ndio maana tunaambiwa kwamba hata yule dada yake Musa alipomsema ndugu yake Musa pamoja na ndugu zake Musa wawili walipomsema Musa walipigwa. Kwa nini alipigwa? Ni kwa sababu kumsema nani? Mtumishi wa Mungu. Na yoyote ambaye anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu hajaokoka. Yoyote ambaye unaona kwamba unaenda katika njia za tofauti, bado wokovu haujaja ndani yako. Usikubali siku ya leo uondoke bila kupokea wokovu. Tazama ya kwamba neno haliji hivi tu. Wapo watu ambao linawagusa. Haleluya. Ukiona ya kwamba kuna sehemu ambayo nilitetereka kwa mwaka mzima na neno hili limenichoma, sawazisha. Maana inawezekana mwanadamu anaweza kando anakutembelea leo ili ukaone uzima wake. Inawezekana anakutembelea baadaye ili ukaone uzima wake, lakini hujasawazisha bado, huwezi kuuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawazisha maisha yako. Sawazisha moyo wako. Muombe Mungu atende kazi ndani ya moyo wako. Muombe Mungu akuachilie upendo wake ndani yako. Muombe Mungu akufungue macho yako. Muombe Mungu akuponye magonjwa uliyokuwa nayo. Muombe Mungu akupe moyo wa kupondeka. Muombe Mungu akupe moyo wa kutetemeka pale unaposikia neno lake. Muombe Mungu akupe moyo wa kujishusha na kujinyenyekesha mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nashukuru Mungu sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Utembee ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka.
Ninaachilia udhaifu wa sura ya Bwana. Mauti na ng'oa, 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 chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka, sema ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, kwa moto, kwa upanga wa moto wa udhaifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.